Wataalamu wa misemo na nahau na methali na vitu kama hivyo wanasema ukiona giza totoro ama ukiona giza jingi sana jua kuna karibia kukucha. Na pia wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Hii yote ina maana gani? Ina maana kitu chochote ambacho kinaenda kutokea kina dalili zake. Hii inaweza ikaonekana moja kwa moja ama kwa namna moja ama nyingine kwa msanii Raymond Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny, ambapo inasemekana kwamba Rayvanny amechoka na Wasafi na hivyo anaamua kujengua kama ambavyo ameanzisha recording label yake, anaamua concentrate na kudili na lebo yake hiyo ya Next Level Music. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeanza kuonekana kupitia wasanii ama msanii huyo wa WCB ambaye yupo chini ya Diamond Platnumz, msanii Raymond Mwakyusa, mshindi wa BET. Rayvanny anakabiliwa na tuhuma za kutaka kuondoka WCB, ambapo wachambuzi wa mambo ama wadau wamesema kwamba ni kitendo cha muda tu ambao unasubiriwa ili Rayvanny aweze kuresign WCB. Hiyo inaweza kujidhihirisha kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, ikiwemo pamoja na kuto kuwepo na ukaribu ambapo ama ambao ulikuwepo awali kati ya Raymond Mwakyusa ama Rayvanny na Diamond Platnumz, ukaribu ambao watu wengi sana waliusema ama waliuzungumzia, huku wakisema ndiye ama ndiyo sababu ya Harmonize kuondoka pale Usafini, yani WCB, kutokana na kwamba ilionekana kwamba bosi alikuwa akiegemea sana upande wa Rayvanny na staffs kama hizo. Lakini pia wanasema dalili ambazo alizionyesha Harmonize ndizo ambazo zinaenda kutokea ama ndizo ambazo zinaonekana hivi sasa kwa Rayvanny, ambapo Rayvanny anaonekana kama kujitenga fulani hivi na Diamond Platnumz. Ukiangalia pia Harmonize alikuwa ameanzia humo humo pale ambapo alionekana kwa mara ya kwanza akihudhuria msiba wa Ruge, ambaye alionekana kuwa kutokuwa sawa ama kuwa kama na kiugomvi fulani kama kimgogoro fulani hivi na bosi wake Diamond Platnumz. Lakini kitendo cha mwanamuziki huyo Harmonize kuhudhuria kule kilionyesha dhahiri kwamba anataka kujengua WCB. Lakini hii ipo kwa Rayvanny pia, ambapo hivi sasa Rayvanny ameachia track ambayo ameshirikiana na Whozu, track ambayo Diamond Platnumz hajaonekana kuguswa kabisa, ambapo hajapost, kitu ambacho sio kawaida. Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kusupport sana wasanii ambao wako kwenye recording label yake, ambapo watu walisubutu kusema kipindi cha awali kwamba kinachowabeba wasanii wa Diamond ama wasanii wa WCB ni pamoja na support ambayo wanakuwa wakiipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa Rayvanny hajasapotiwa kabisa hivi sasa, na pia majibizano ambayo yamekuwa yakiendelea hivi sasa kati ya Rayvanny na Vice President wa WCB, hapa namuongelea Romy Jons, linaonyesha dhahiri kwamba Rayvanny sasa amechoka uwepo wake WCB. Nikinukuu post ambayo ameiposti Rayvanny, post ambayo imezua mjadala katika mitandao ya kijamii especially mtandao wa Instagram, ni baada ya kumpost huyu ni videographer wake ambaye anafahamika kwa jina la Robbie Platnumz. Ameposti katika siku hii, siku yake ya leo ya kuzaliwa, ambapo amesema happy birthday brother Robbie Platnumz, big family, Mungu akupe maisha marefu yenye mafanikio zaidi, enjoy your day bro. Romy Jons baada ya kuona posti hii, yeye alicomment akisema mnunulie gari, huku akifananisha na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz kwa mavideographer wake ama kwa wafanyakazi wake wengi, ambapo amekuwa akiwapa zawadi mbalimbali ikiwemo magari na stuffs kama hizo. Tuliona Diamond Platnumz akimpatia gari Lukamba. Rayvanny ameonekana kuwa bahili sana ukizingatia swala la kutoa mpunga kwa watu ambao wamekuwa karibu nao, na hii inawezekana ndio sababu iliyomfanya Romy Jons kucomment comment kama hiyo aliyomwambia mnunulie gari, lakini majibu ambayo ameyajibu Rayvanny ndiyo yaliyowashtua wengi, ambapo amesema Diamond kamnunulia nini Elements? Romy Jons akamjibu Hennessy.
Sasa komenti hiyo imewaacha watu vinywa wazi kwamba Rayvanny ameonekana akijibu harsh sana, tofauti na vile ambavyo wanauliza in term of fans, of fun na vitu kama hivyo, lakini yeye amejibu serious sana kwamba Diamond mbona yeye hajamnunulia kitu chochote, kwa nini yeye amnunulie gari na stuffs kama hizo? Lakini watu wamepitia sana komenti hiyo, huku wengine wakionyesha alama za kucheka kama hivyo ha, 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 na mwingine akasema kaka yake wa Diamond wa damu Diamond atoa ushauri kwa msanii mwenzie Rayvanny. Mwingine amesema kweli bro, amecheka huku akisema kweli bro. Mwingine akasema kwa kweli amfikirie sana, yani from zero to next level music. Mwingine amesema Romy Jons kaka, umenishinda tabia, napenda sana comment zako. Mwingine yeye akasema Romy Jons well said. Mwingine akaonyesha alama za kucheka. Mwingine akasema kabisa Romy Jons kabisa, Estukiz juzi tu kashapewa ndinga, ila aliyekuweka kwenye ramani anaambulia salamu za happy birthday. Mwingine anasema unakuaga na nini lakini Romy Jons. Mwingine anasema huyu anatakiwa ajengewe nyumba. Mwingine anasema ukorofi, Romy Jons ukorofi. Mwingine akasema happy birthday to Robbie Platnumz, kweli ana deserve kupewa gari. Mwingine akasema Diamond kanunulia, I mean Rayvanny yeye akajibu Diamond kanunulia nini next level. Mwingine akasema sure I say he deserving. Mwingine akasema kakaako bwana. Mwingine yeye akasema hukumwacha bure Rayvanny, hukumwacha bure. Mwingine akasema haha, akacheka. Mwingine akasema nitamnunulia mimi gari la milioni 1.5. Mwingine akasema acha basi. Mwingine akasema ah, mimi sitaki. Mwingine yeye anasema ila we jamaa una nini lakini. Mwingine akasema Rayvanny mkataze Romy kuropokaga, so kila muda ni wa matani, wengine tunachukulia ya kweli. Enjoy your life bro. Mwingine akasema kaka yake bana da. Hizo zote ni comment ambazo wamekuwa wakichangia wadau mbalimbali kupitia ukurasa wa Instagram wa Romy Jons, I mean wa Rayvanny ambaye amepost video clip na picha kadhaa akimuonyesha mkali huyo ama videographer huyo ambaye amekuwa naye kwa kipindi kirefu toka nyimbo yao ya kwanza ama toka nyimbo ya Rayvanny ya kwanza huku kwetu, yeye ndiye amekuwa sambamba naye na staffs kama hizo. Sasa kitendo cha comment ambayo amemjibu ama Rayvanny amemjibu Romy Jons ndicho kilichoshtua wengi, huku wakisema kwamba Rayvanny anaota mapembe na staffs kama hizo, huku wengine wakisema anatafuta sababu ya kuondokea WCB, huku akitengeneza viugomvi na vitu kama hivyo. Wengine wamesema amechoka, anatakiwa aanzishe maisha yake. Wengine wakisema kwa kuanzisha recording label yake huko anatakiwa kujitegemea sasa na vitu kama hivyo. Wewe una nini cha kuzungumzia Rayvanny kulingana na situation hii? Je, wewe una nini cha kuongelea?